Kuondoka kwa Mayele ni pigo kwa Young Africans?
Lakini ni mmoja wa wachezaji wazuri sana barani Afrika sasa hivi sana.
Mm.
Lakini unapozungumza career ya mchezaji, hautaki kuifanya club kuwa kama gereza.
Mm. Mm.
Give them platform, waperform, wakuonyeshe, wakupe jasho lao. Ikija opportunity ya wao kukua pia kicareer, wape nafasi ya kuondoka.
Mm.
Na ndio maana sasa hivi Kongo, vijana wengi wanaojua mpira Kongo, imekuwa hata rahisi sisi kumpata Max Nzengeli kwa sababu ameona kwamba okay, Mayele alifika Yanga akiwa nobody.
Kabisa. Mm.
Yanga ame platform, amekuwa top scorer wa ligi, amekuwa top scorer wa Afrika, amekuwa anacheza national team ya Kongo.
Mm.
Na Yanga pia amempa fursa ya kwenda klabu nyingine ambako anahitaji changamoto nyingine mchezaji.
Mm.
Kwa hiyo inashawishi vijana wengine kuona okay, pale ni njia sahihi ya kwenda kupambana, kupata nafasi ya kuitumia ile platform, alafu kicareer kama mchezaji inaweza kukua.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo sisi tumeichukua so positive kwa maana ya kuibrand klabu yetu, kuonyesha kwamba ni klabu ambayo inaweza kukuza mchezaji na ukafanikiwa, na club pia ikaingiza fedha.
Mm. Mm.
Hakuna biashara nzuri kwenye football, kwenye zile vyanzo vya mapato kama biashara ya kuuza wachezaji.
Mm.
Kama hauzi wachezaji, unataka kuuza ukwaju. Maana timu ya mpira wa miguu lazima uuze biashara ya wachezaji.
Eh, okay.
Kwa hiyo ukifikia hatua hiyo unaingiza billions of shillings kwa uongozi, unasema yes, hapa tumeachieve hiki, next step kutafuta replacements za hawa watu, maisha yaendelee.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tumechukua positive na tumemtakia kila la heri, lakini good thing Mayele toka ameondoka hakuna mahala amewahi kufanya interview.
Mm.
Kwa hiyo kwenye official documentary ya Young Africans Mayele pia ametusimulia, ameelezea, tutaona matukio yake Young Africans, tutaona safari yake yote.
Kabisa. Chanzo chake na kuondoka kwake.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa wakati mmoja shabiki wa Young Africa atakwenda kuenjoy kwa kuitazama hii documentary siku ya Jumatatu.
Mm. Kwa hiyo proper goodbye iko kwenye documentary.
Yes, amezungumza, yani amezungumza vizuri.
Proper thank you.
Hata tuliompa ni proper thank you.
Mm.
Alafu thank you kwa sababu tulimpa nafasi ya kuzungumza na wanachama, mashabiki, akawashukuru, akashukuru wachezaji wenzake, benchi la ufundi, viongozi.
Mm.
Imekuwa nzuri kweli kweli. Hata yeye anaona kwamba ni kama mtoto amekuwa, ameenda kujitegemea, lakini anajua siku nikikwama, siku ikiwaje, naweza nikarudi nyumbani.
Mm.
Ndio hicho Mayele feeling ametoka nayo Tanzania.
Okay.
Ukiona mchezaji unamuuza alafu moyoni mwake anajiona kama yuko guilty kwamba sikutakiwa kuondoka, maana yake tayari kuna connection kubwa kati ya club na huyo mchezaji.
Mm.
Kwa hiyo anaondoka, anajua anakwenda pengine changamoto nyingine, lakini hapa nilipoondoka sijaondoka tu kwenye timu ya mpira, nimeondoka kwenye familia. Kwa hiyo ipo siku kama sitarudi kwa ajili ya kucheza, nitarudi kwa ajili ya kusalimia familia yangu, kujua kama wako salama.
Nitarudi. Mm. Mm. Tutamiss kutetema kwake.
Skudu amekuja sana mapiano.
Nimeiona.
Unaona?
Nimeiona.
Kwa hiyo tumetoka sasa hivi kwenye kutetema, tumekuja kwenye mapiano.
Tunaingia kwenye pira ama piano.
Tutacheza sana kwenye vibendera mapiano sana nakwambia.